Jeshi la polisi nchini limekataa kuhusisha tukio la mauaji ya askari 8 mkoani Pwani na vitendo vya ugaidi, huku likisema halitavumilia vitendo hivyo, kwani zaidi ya askari 10 wamekwisha poteza maisha kwenye matukio ya kushambuliwa. Naye waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba, baada ya kutembelea eneo la tukio, amesema waliotekeleza mauaji hayo watalipa damu iliyomwagika ya askari 8. Tema Lugi Kasuga ana maelezo zaidi.
Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu akiwa na naibu wake Mhandisi Hamadi Yusuf Masauni wakifika eneo la tukio ili kujionea hali ilivyo, kisha kamanda wa polisi akaeleza tukio lilivyokuwa.
Majira ya saa 12 na dakika kama na robo, askari wetu walikuwa katika utaratibu wa kawaida kabisa wa kubadilisha shifti. Kwa hiyo shifti iliyokuwa imemaliza kazi, wakati narudi ikitokea jaribu mpakani, waliweza kushambuliwa na kwa bahati mbaya tulipoteza askari wetu 8 na askari mmoja aliweza kunusurika kwa majeruhi. Lakini vile vile tuliweza kupoteza silaha zetu za long range, silaha kama 3 na SMG silaha kama 4.
Kisha Waziri Mwigulu akaanza kueleza namna ambavyo watawashughulikia kwa vitendo hivi.
Tutapambana kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba uhalifu wa aina hii haupati nafasi katika ukanda huu na kanda zingine katika nchi yetu. Na mimi niseme kwamba kwa hawa ambao wanafanya vitu hivi watailipa tu gharama hii. Hakuna namna kwamba jambo hili tunaweza tukakubaliana nalo na jambo hili kwamba linaweza likawa na nafasi katika nchi yetu.
Hii ni gari ambayo askari 9 walikuwa wanaitumia katika kutekeleza majukumu yao hususan katika masuala ya kidoria, ambapo 8 wamefariki dunia, mmoja ameweza kusalimika. Lakini waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba yeye ameweza kutoa neno kwa askari hawa kutokana na matukio yanayoendelea kutokea katika mkoa huu wa Pwani.
Vijana wenzangu, hii ndio ituchochee kusonga mbele zaidi. Hatuwezi tukakubaliana na kitu cha aina hii. Tukabiliane kwa nguvu zote, tuhakikishe tunarudisha silaha hizo na tunawatia nguvuni wale ambao wamefanya hivyo na wale wanaopanga kufanya vitu vya aina hii.
Tungependa kufahamu kutoka kwao wananchi wana hofu kiasi gani kuhusiana na matukio yanayoendelea kutokea. Mama,
Mimi hata sielewi, manake mimi mwenyewe najiweka roho juu kweli, manake watu sifahamu kani akina nani wanaofanya tukio hili, manake tuna wasiwasi mkubwa sana, manake maaskari wapo, tunajua wanatulinda, lakini ndio hivyo, matukio kila siku yanatokea, tuelewi tatizo ni nini.
Wilaya ya Kibiti, mkoa wa Pwani, tupo hatiani. Hata waume zetu hawatembei mwisho saa 12, bodaboda zote zinazuia kwa ajili ya mtihani kama huo, lakini zoezi bado linaendelea.